Kimu asijalali tumwa hatotusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin sayyidil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallimu tasliman wa ba'd. Naam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, bila shaka mpo salama, na kila mmoja ambaye anayefuatilia darsa hizi mbalimbali tunawashukuru kwa kuendelea kuwa karibu nasi katika kupata istifadati mbalimbali za duniani pamoja na akhira biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu zangu katika imani, leo biidhnillahi subhanahu wa taala tutakwenda kujifunza somo la sira, na katika somo la sira tutakwenda kujifunza kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, majina yake, kujua historia yake fupi, kuzaliwa kwake, lakini kadhalika alipita kwa nani na nani katika malezi baada ya wazazi wake kuweza kufariki, lakini pia tutaangalia mpaka anakuja kupewa utume na kadhalika biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na yote haya insha Allahu ta'ala tutasoma katika kitabu chetu hiki ambacho kinachoonekana katika display yako hapo wewe unaifuatilia. Tutasoma katika kitabu kinachoitwa Khulasat kinaitwa Zadul Muslim As-Saghir, na sehemu yetu ni Asiratun Nabawiyya. Kwa hiyo hiki ndiyo kitabu chetu ambacho tunakwenda kukitumia kwa siku hii ya leo. Kwa wewe ambaye unafuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia sana sana YouTube, pengine hujajiunga bado na Tahfidh, unaweza ukaenda kukiulizia kitabu hiki kinaitwa Zadul Muslim As-Saghir, na sehemu ambayo leo insha Allah tunakwenda kujifunza ni Asiratun Nabawiyya biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Asiratun Nabawiyya maana yake ni nini? Asiratun Nabawiyya maana yake ni sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asiratun Nabawiyya tafsiri yake ni mwenendo ama historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Haya, tunakwenda kuanza hapa kujifunza. Tunaanza masmu nabiyan amin masmu nabiyina Muhammadin ama masmu nabiyina sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunakwenda kufahamu majina ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Majina yake ni nani? Sawa sawa, eh? Tuweze kujua, tuweze kufahamu. Sawa, tuweze kufahamu. Ukhti, naomba zima maiki yako, eh? Bint Saadi, zima maiki yako. Tunakwenda kufahamu, kujua kwamba majina ya mtume wetu ni yapi. Haya. Kwa hiyo kitabu chetu hiki kina mfumo wa maswali na majibu, na maswali na majibu ni kukurahisishia wewe kuweza kujua kitu gani kinamaanisha nini na kitu hiki kinamaanisha nini kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo masmu nabiyina sallallahu alayhi wasallam ni majina, ni kwa maana majina yapi? Ni majina yapi ya mtume wetu? Majina yake ni yapi? Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo majina ya mtume wetu ni haya: Muhammad ibn Abdillahi, Muhammadi mtoto wa Abdillahi, ni Abdul Muttalibi mtoto wa Abdul Muttalibi bin Hashimin mtoto wa Hashim, wa Hashimun min Quraishi, na Hashim huyu anatokana na kabila la Wakuraishi, wa Quraishi min al-Arabi, na kabila hili la Wakuraishi linatokana na asli ya Waarabu. Kwa hiyo majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Muhammadi, baba yake ni Abdullahi, babu yake ni Abdul Muttalibi, na babu wa baba yake ni bin Hashim, ni Hashim, eh? Naam. Haya, swali nyingine nasema mata wulida nabii sallallahu alaihi wasallam, Mata wulida nabii sallallahu alayhi wasallam. Tafsiri yake ni kwamba ni wakati gani ama kipindi gani Mtume sallallahu alayhi wasallama amezaliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama amezaliwa kwa kipindi gani? Kipindi kipi amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallama? Wakati upi? Kulikuwa na tukio gani? Anasema amal fil. Kwa hiyo jim, jawabu ni kwamba amal fil, Mtume sallallahu alayhi wasallama amezaliwa katika mwaka wa tembo. Mtume sallallahu alayhi wasallama amezaliwa katika mwaka wa tembo. Sawa sawa, eh? Mtume sallallahu alayhi wasallama amezaliwa katika mwaka wa tembo. Na kwa nini imeitwa mwaka wa tembo? Kwa sababu kipindi hicho kulikuwa na tukio la maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wamepanga kwenda kuvunja Al-Kaaba. Sawa, kwenda kuvunja Al-Kaaba. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala na kwa maana kwamba hawa ambao walio tamani kwenda kuvunja Al-Kaaba hii, walitaka kwenda kuvunja Al-Kaaba walitumia jeshi la tembo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alitumia jeshi dogo tu kuweza kusambaratisha. Aliwatuma ndege kwa ajili ya kwenda kusambaratisha. Kwa hiyo hawakufanikiwa kuweza kufanya kile ambacho walichofanya. Kwa hiyo kwa kipindi hiki Mtume sallallahu alaihi wasallama ndo alikuwa amezaliwa. Kipindi hiki Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amezaliwa. Kwa hiyo ni vizuri na ni vyema kuweza kujua hilo. Haya, sehemu nyingine anasema man hiya ummu nabii sallallahu alayhi wasallam. Man hiya ummu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni nani mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni nani huyo mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mama yake Mtume ni yupi? Ni yupi? Anasema Aminatu bintu Wahbin, mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallama ni Amina bintu Wahbi, ni Amina mtoto wa Wahbi. Kwa hiyo jina la mama wa Mtume sallallahu alayhi wasallama jina lake alikuwa akiitwa Aminatu bintu Wahbin, Amina mtoto wa mzee Wahbi. Naam. Haya, aina wulida nabii sallallahu alayhi wasallama, ni wapi Mtume sallallahu alayhi wasallama alizaliwa? Mtume sallallahu alayhi wasallama amezaliwa wapi? Sehemu gani? Mahali gani? Eneo lipi? Wapi? Sawa, kwa maana kwa wapi ni inauliza kuhusu sehemu, mji gani? Sawa, eh? Aya, fi Makkatil Mukarramati, Mtume sallallahu alayhi wasallama alizaliwa katika mji wa Makka tukufu. Ndani ya mji wa Makka ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa katika mji wa Makka, Makka tukufu. Haya, swali lingine nasema kam kana umru nabii sallallahu alayhi wasallama indama mata ummuhu. Kam kana umru nabii sallallahu alayhi wasallama indama mata ummuhu. Umri wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ama Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na umri gani wakati baba yake anafariki? Indama matat ummuhu, wakati mama yake anafariki. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na umri gani kipindi mama yake anafariki? Kwa hiyo asema sita sanawatin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 6 kipindi mama yake anafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na miaka 6 wakati ambao mama yake anafariki. Naam. Man alladhi kafala an-nabii sallallahu alayhi wasallama? Man alladhi kafala an-nabii sallallahu alayhi wasallama ba'da wafati ummihi? Sawa, eh? Ni nani ambaye alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mama yake kufariki? Baada ya mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, nani alimlea huyo?
Sababu tunajua kwa Mtume sallam alikuwa yatima sasa by that time, kwa sababu baba yake amefariki kabla Mtume hajazaliwa, eh? Na mama yake amekuja kufariki Mtume sallam akiwa na miaka 6. Kwa hiyo manake nani sasa hapo alichukua jukumu la kumlea Mtume sallam baada ya wazazi wake hawakufariki, ikiwemo mama yake pia? Haya, jibu jawabu anasema jadduhu Abdul Muttalibi thumma ammuhu Abu Talibin. Kwa hiyo alianza kumlea baada ya mama yake kufariki, alimlea jadduhu, babu yake Abdul Muttalibi, huyo mzee Abdul Muttalibi. Thumma ammuhu, kisha baada ya Abdul Muttalib kufariki akaja kumlea ammi yake Abu Talibi, akaja kumlea ammi yake nani? Abu Talibi, sema baba yake mdogo huyo, eh? Abu Talibi. Naam. Man hiya murdhi'atu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni nani aliyechukua jukumu la kumnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam? Halimatu Saadiya. Jibu lake ni kwamba Halimatu Saadiya, huyo alikuwa anaitwa Halima Saadiya, yani mtoto wa Saadi, Halimatu Saadiya. Haya, namba swali lingine nasema bima amila nabii sallallahu alayhi wasallama fi sigharihi, bima amila nabii sallallahu alayhi wasallama fi sigharihi, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akifanya kazi gani kipindi alivyokuwa mdogo? Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akifanya kazi gani wakati wa udogo wake? Haya, Mtume sallallahu alayhi, je, alikaa tu hivi hivi bila kujishughulisha na kazi? Hapana. Alifanya kazi gani? Birai, alifanya kazi ya kuchunga mbuzi ama wanyama, wa tijarati, na biashara pia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alikuwa mchungaji pia ni mfanyabiashara, eh? Na kwa historia fupi tu ni kwamba hata Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha alipata habari za Mtume sallallahu, Mtume akiwa anajishughulisha akiwa mfanyabiashara, taarifa zake zikawa zinaenea kwamba huyu kijana ni mwaminifu, ukimpa pesa inarudi, ama ukiweka pesa yani wewe pale kama umeweka benki. Kwa hiyo pia ni mchapakazi, ukiweka biashara yako kwake unapata faida maradufu. Kwa hiyo pia hii ilikuwa ni sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuoa mke wake wa kwanza kabisa Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Haya, twarudi hapa, twaja hapa, man hiya zawjatul ula linnabii sallallahu alayhi wasallama, man hiya zawjatul ula linnabii sallallahu alayhi wasallam, ni yupi huyo? Man hiya zawjatul ula, ni yupi huyo mke wa mwanzo ama wa kwanza wa Mtume sallama? Mke wake ni yupi mke wa kwanza? Kwa hiyo anaitwa Khadijatu bintu Khuwailid radhiyallahu anha, anaitwa Khadija bint Khuwailid. Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie. Huyu ndiyo kipenzi chake, huyu ndiye mke wake wa kwanza. Naam. Haya, sehemu nyingine nasema udhkuru aulada nabii sallallahu alayhi wasallama adhukura wal inatha, taja watoto wa Mtume sallama, watoto wa kiume na wa kike. Adhukura, watoto wa kiume, wal inatha, na watoto wa kike, kiume na wa kike. Jim jawabu akaanza kutaja adhukur, upande wa watoto wa kiume majina yao walikuwa ni Ibrahimu wa kwanza huyo, wal Qasim, Qasimu, wa Abdullahi na Abdullahi. Lakini upande wa wanawake wal inathu, na upande wa wanawake Fatimatu alikuwa ni Fatima, wa Ruqayya, na huyo binti anaitwa Ruqayya, wa Zainabu na Zainabu, wa Ummu Kulthum, wa Ummu Kulthum radhiyallahu ta'ala anhunna. Allah subhanahu wa ta'ala awiye radhi. Wote hawa walikuwa ni watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo manake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata watoto wangapi wa kiume? Walikuwa ni watatu, na upande wa kike walikuwa ni 4, ndio eh? Kwa hiyo manake jumla 7. Haya, kam kana umru nabii sallallahu alayhi wasallam indama nazala alayhi alwahyu. Tuendelea kujifunza zaidi. Anauliza mwandishi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na umri gani wakati anashushiwa wahi? Nini maana ya wahi? Wahi ni ule ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Jibril kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huo ndo unaitwa wahi. Mfano, labda Allah subhanahu wa ta'ala anataka ashushe sheria ya vitu fulani. Kwa hiyo kile kinachomwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Allah, ule ndo unaitwa wahi. Kwa hiyo wahi wake wa kwanza, ujumbe wa kwanza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa Mtume. Mtume sallam alikuwa na miaka mingapi muda huo wakati wahi wa kwanza unashushwa? Kwa hiyo wahi wake unashushwa, Mtume sallam alikuwa na miaka 40 aman. Alikuwa na miaka 40. Alikuwa na miaka 40. Naam. Masmul malaki alladhi kana yanzilu bilwahyi ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Masmul malaki alladhi kana yanzilu bilwahyi ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Ni jina lipi la malaika ambaye alikuwa akiteremsha wahai kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jina lake ni lipi huyo malaika? Anaitwa Jibril alayhi salam. Ni Jibril alayhi salam. Jibril ndiyo malaika ambaye alikuwa akishusha ujumbe wa Allah kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma awwalu ma nazala min alqur'ani alkarim. Sawa sawa, eh? Ni kitu gani cha mwanzo ambacho kilishushwa katika Qur'ani tukufu katika huo wahi? Kwa hiyo ilishushwa nini? Awwalu ma nazala min alqur'ani, kitu cha kwanza kabisa ambacho kimeshushwa katika Qur'ani cha kwanza kusema ni hizi aya katika Suratul Alaq. Aya ya kwanza ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqal insana min alaq, ambaye amemuumba mwanadamu sawa sawa, kutokana na tone. Sawa eh? Mtu alikuwa anapiga. Afwan eh? Haya. See. Okay, tamam. Acha samahani kidogo, kuna simu ilikuwa inaingia hapa. Haya, tuendelee. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Afwan kidogo ilikuwa na interaction hapa. Haya, khalaqal insana min alaq. Sawa sawa eh? Soma kwa jina la Mola ambaye amemuumba mwanadamu kutokana na kitu kinacho nini, kinachoshikamana. Alaq yani tone, yani tunasema pande la damu tunaweza kusema eh? Sawa sawa eh? Kutokana na pande la damu. Khalaqal insana min alaq, ambaye amemuumba mwanadamu kutokana na tone la damu ama pande la damu. Sawa sawa. Pande la damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma Mola wako ni na Mola wako ni mkarimu ama ni mbora sana. Alladhi allama bil qalam, ambaye amefundisha alladhi allama bil qalam, ambaye Mola wako ambaye amefundisha amemfundisha mwanadamu sawa sawa eh? Amemfundisha mwanadamu kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, na amemfundisha pia mwanadamu yale ambayo asiyoyajua. Kwa hiyo hii ilikuwa ni aya ambazo zimeteremka kuja kumuonyesha mtume kwanza Kuja kumfundisha Mtume sallama mambo ambayo mengi kuhusu dini yake. Na katika kipengele hiki cha wahi tuna jambo kubwa sana ambalo tunajifunza. Mtume sallama alipokuwa katika pango, sawa sawa, alipokuwa katika ile pango la Thawr, Jibril alipokuwa amemshukia alikuwa ameshtuka sana alipomwendea Jibril. Tunasema alikuwa anapenda sana kwenda kukaa katika pango ile kujiriwadha na kadhalika. Sasa Jibril siku moja akamshukia, ndio akawa amemfinya na kumwambia kwamba soma. Kwanza kabla ya kumfundisha alianza kumwambia soma, ikra. Akawa anasema Mtume sallam, mimi sijui kusoma, sijui mimi cha kusoma. Jibril akawa anamwambia soma, sijui. Akawa anamfinya kiasi kwamba Mtume sallam alikuwa anapiga kelele sana, kiasi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kafikia hatua anapiga kelele sana, anamwambia soma, anamwambia nini? Soma. Kwa hiyo ikawa Mtume sallam anasema kwamba he kept on saying, ikawa anaendelea kusema kwamba mimi sijui kusoma. Ndo akaja kumfundisha hizi aya, soma kwa jina la Mola wako ambaye amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu, ama iqra wa rabbukal akram, soma Mola wako ni mkarimu, ni mbora sana, ni mwema sana juu yako. Kwa hiyo akamfundisha hizo aya. Kwa hiyo hizi aya ndo za kwanza kushuka na ndo zilikuwa za wahi wa Mtume sallam. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla ya mtu kuweza kueneza dini ya Allah lazima awe na nini? Na elimu. Sawa eh? Kwa Mtume sallam baada ya kupokea ule wahi pale akawa ameshtuka kwa sababu Jibril ndo mara yake ya kwanza kumjia na kadhalika. Akatoka pale akakimbia mpaka kwa mke wake Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kaenda kule akiwa anatetemeka, nguvu zimemwishia. Khadija binti Khuwailid akawa ameshtushwa, nini Muhammad, kitu gani? Mtume sallam akamuelezea lile jambo. Khadija akamchukua mpaka kwa anko wake anaitwa Naufal, jina lake anaitwa kama Naufal, kitu kama Naufal, something like this. Akamchukua akampeleka kule kwa ajili ya kwenda kutaka kujua hii ni nini. Sawa eh? Kwa hiyo yule Naufal by that time alikuwa sio Muislamu, akamwambia oh, huyu ni Jibril, huyo Jibril ambaye he used to come, mara nyingi huwa anakuja hata kwa manabii waliopita nyuma, alikuwa anakuja sana kuja kuwapa wahi. Kwa hiyo mwambie take easy, huyo ni Jibril. Kwa hiyo ilikuwa ni moment ambayo Mtume sallama ilikuwa imemshtua sana. Naam, sehemu nyingine nasema kam kanat muddatu ad-da'wati sirran, ni ilikuwa ni kipindi gani ambayo, yani kipindi cha miaka mingapi Mtume sallama akiwa anafanya da'wa, analingania watu kisirisiri, yani anawalingania watu wale ambao wa karibu karibu tu kisirisiri, ijakuwa wazi. Anasema thalatha sanawati, muda wa miaka mitatu Mtume sallama analingania watu kisirisiri, sio ile wazi kwamba kila mmoja akawa anasikia. Naam. Ila aina kanat alhijratu alula lisahabati, sawa sawa eh? Ni ilikuwa kuelekea wapi ama ilikuwa ni kwenda wapi katika ile hijra ya kwanza ya masahaba? Masahaba kwa maana kwamba walikwenda sehemu gani katika ile hijra ya kwanza? Hiyo ndio tafsiri rahisi. Ilal habashati, hijra yao ya kwanza walikwenda Uhabeshi. Habeshi ni wapi? Ni Ethiopia. Sawa sawa eh? Manake kule Ethiopia kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa akijulikana kwa uadilifu wake na wema wake, anaitwa An-Najash. Allah radhiyallahu ta'ala anhu, and by that time alikuwa Muislam, after on later on akaja kuslim. Kwa hiyo hijra ya kwanza ya masahaba ilikuwa ni kutoka Makka kwenda Habesh, Afrika, Ethiopia. Masmu sahabi alladhi kana sababan fi islam ahli almadina, ni jina lipi la sahaba ambaye alikuwa ni sababu, sawa sawa eh? Sababu ya kuenea Uislamu katika mji wa Madina, sawa sawa eh? Haya, anaitwa jina lake Mus'ab bin Umair, anaitwa Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu. Sehemu nyingine, ila aina hajara nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amehamia kwenda wapi na masahaba wake? Kutoka wapi? Kutoka Maka alihamia kwenda wapi?
Asema ilal madinati, kwenda katika mji wa Madina. Haya, sehemu nyingine anasema masmu awwali masjidin banahu nabii sallallahu alaihi wasallam fil Madina, ni jina lipi la msikiti ambalo Mtume sallama, ama jina lipi la kwanza kabisa la msikiti ambalo Mtume sallama aliujenga katika mji wa Madina? Inaitwa Masjidi Quba. Masjidi Quba. Quba. Kam hajjatan hajja nabii. Kwa hiyo sasa hivi ndio inaitwa Masjidi Nabii. Kwa hiyo jina la kwanza mara ya kwanza ilikuwa ni Masjidu Quba. Quba. Kam hajjatan hajja an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ni hija ngapi ambazo Mtume sallama alifanikiwa kuzihiji? Nasema hajjatan wahidatan wa hiya hajjatul wadaa, ni hija moja tu ambayo ilikuwa ni hijjatul wadaa, hija ya yani ya ahadi. Ahadi kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mwaka wa 6 alipokuwa akitoka Maka kwenda kutoka Madina, sawa sawa, kwenda Maka kwa ajili ya kufanya hija, makafiri njiani wakawa wamemstopisha, sawa sawa, wakawa wamemstopisha, wakamzuia, wakawa wameingia makubaliano, kwa sababu ikawa kidogo vimetokea ugomvi, misunderstanding. Makuraishi wa Maka walikuwa hawataki Mtume sallam aingie katika mji wa Maka kwenda kufanya hija. Sasa misunderstanding na kadhalika, Mtume sallam wakafikia makubaliano, wakaweka makubaliano ya kwamba mwaka wa 7 ndio watakuja kuhiji bila bugdha yoyote, bila Waislamu kuudhiwa, bila gozgozi ya aina yoyote. Kwa hiyo baada ya hapo mwaka wa 7 Mtume sallam ndio akaenda kufanya hija yake ya kwanza. Sawa sawa, Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa hijjatul wadaa, hija ya ahadi ile ambayo walikuwa wameweka makubaliano na wale makufari kwamba mwaka wa 7 tukirudi tunakuja kufanya hija yetu bila shaka. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inaitwa hivyo. Kam sanatan stamarrat da'watu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni miaka mingapi? Sawa, miaka mingapi dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa imeendelea? Ni ulinganizi wa Mtume, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alilingania kwa miaka mingapi? Anasema 23 aman, miaka 23. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri wake alilingania miaka 23 mpaka anakuja kufariki. Aina tuwaffa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifariki sehemu gani ama mji gani, mahali pipi, mahali sehemu gani yani? Fil madinati almunawwara, katika mji wa Madina tukufu. Kwa hiyo Mtume sallam alizaliwa Maka, akafanya hijra Maka, akaenda Madina, akafanya maisha yake mpaka ikawa amefariki. Kam kana umru nabii sallallahu alaihi wasallama, umri wa Mtume sallam ulikuwa ni upi inda wafatihi, wakati anafariki? Kwa hiyo Mtume sallam alifariki akiwa na miaka mingapi? 63 sana. Alifariki akiwa na miaka 63. Naam. Anasema udhkur sab'an min zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam, taja saba kati ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummahati almu'minin, ambao hawa wamebeba title ya kuwa ni mama wa waumini. Kwa hiyo wa kwanza ni Khadija binti Khuwailid, wa pili ni Aisha binti Abu Bakar. Kwa hiyo Mtume sallama alimuoa mtoto wa Abu Bakar, mtoto wa sahaba wake Aisha binti Abu Bakar. Saudatu bintu Zam'a radhiyallahu anha, Hafsatu bintu Umar, alioa pia mtoto wa Umar radhiyallahu ta'ala anha, Zainabu binti Khuzaima, Zainabu bintu anasema Zainabu bintu Jahshin, Ummu Salamati Hindun bintu Abi Umayya. Kwa hiyo huyu ndio alikuwa mke wa mwisho wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika historia inatuambia watoto wake wote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapata kutoka kwa Bibi Khadija, yani wale watoto wake saba wote aliwapata kutoka kwa mama yetu Khadija bintu Khuwailid, mke wake wa kwanza kabisa. Kwa hiyo watoto wale saba wote aliwapata kutoka kwa Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Haya, udhkur khamsan min ghazawati nabii sallallahu alaihi wasallam, taja vita vitano ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana katika umri wake. Sawa sawa, eh?
Kwa hiyo ni kuna hii Ghazwat Badr, vita vya Badr, Ghazwat Uhud, vita vya Uhud, Ghazwat al-Ahzab, vita vya Ahzab, Ghazwat Khaybar, vita vya Khaybar, Ghazwat Fath Makka, vita vya ufunguzi wa Makka. Ma huwa haqu nabii sallallahu alaihi wasallam alaina, ni haki gani, ni haki ipi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yetu sisi? Kwa maana Mtume sallama ana haki gani kwetu sisi? Mahabbatuhu, si tuna haki ama Mtume sallama ana haki ya kupendwa na sisi, watasdiquhu, na kumsadikisha, watibauhu, na kumfuata, wassalatu alaihi, na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man humul khulafau rashidun, ni akina nani hao khulafau rashidun? Yani masahaba walioongoka, masahaba walioongoka waliobashiriwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala ni akina nani? Hum, au ni Abu Bakari Siddiq, ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake, Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, mwingine ni Uthman bin Affan radhiallahu anhu, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Kwa hiyo hawa ndio tunasema kwamba wa masahaba walioongoka na kubashiriwa pepo. Man huwa awwalu man aslama min ar-rijal, ni yupi mwanaume wa kwanza kusilimu katika Uislamu? Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Man huwa awwalu man amana min as-sibyan, ni nani wa kwanza kabisa kuamini katika watoto ama vijana? Nasema Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, katika vijana ni wa kwanza kabisa ni Ali bin Abi Talib. Kwa maana huyu alisilimu akiwa kijana, yani damu inachangamka. Man huwa dhunnuraini, ni yupi huyo mwenye nuru mbili? Yani dhunnuraini maana yake ni mwenye nuru mbili, yani huku na huku. Ni Uthmani bin Affan radhiallahu anhu, ni Uthmani bin Affan radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Man huwa sayyidu shuhada, ni yupi huyo kiongozi wa mashahidi, yani watu ambao waliokufa ama waliokufa tuseme wakiwa mashahidi, kiongozi wao ni yupi? Hamza bin Abdul Muttalib radhiallahu anhu, ni Hamza bin Abdul Muttalib radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Man huwa saifullahi maslul, ni yupi huyo yani shujaa wa Allah subhanahu wa ta'ala? Sema Khalid ibn al-Walid, huyu ni Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhu. Man hiya awwalu shahidatin fil Islam, ni nani shahidi wa kwanza wa kike katika Uislamu? Huyu anaitwa Sumaya bintul Khayyati radhiallahu anha, anaitwa Sumaya bintul Khayyati radhiallahu Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Man huwa muadhinu annabi sallallahu alaihi wasallam, ni yupi muadhini ambaye aliteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nasema Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu, ni anaitwa Bilal bin Rabah, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake. Kwa hiyo hicho ndio kitabu chetu cha fiqh, cha sira, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwenendo wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Katika kitabu hiki tumejifunza mengi na pengine tumejifunza yale ambayo tulikuwa hatuyajui. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kuyapitia haya, na kwa wanafunzi ambao wamesikiliza darasa hili, nitaomba muendelee kusikiliza zaidi YouTube ili muweze kupata nafasi ya kuweza kuelewa na kufahamu zaidi na zaidi. Kwa hiyo hicho ndio kitabu chetu cha sira. Inawezekana kwa sasa hujaelewa vizuri, nenda YouTube, nenda kali practice tena somo hili, nenda kalifuatilie tena kwa wingi sana hili somo, na biidhnillahi subhanahu wa ta'ala utapata fursa ya kuweza kulielewa somo hili insha Allahu tabaraka wa taala. Na washukuru nyote kwa kuweza kuungana nasi kwa wakati huu, na Allah tabaraka wa taala awajalie kila lililokuwa zuri. Usikose kuchukua mawasiliano yetu hayo uweze kujiunga nasi katika darsa zetu mbalimbali zinazoendeshwa kupitia mfumo wa online. Na washukuru na Allah tabaraka wa taala awahifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran, barakallahu fikum.
Yalo walimwengu, shika yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi Fate ya Ghafuri, kesho tupate ya kheri. Uwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya Ghafuri, kesho tupate ya kheri. Uwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwadaa, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia.